Nasema tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa.
The Bible says, you seek, you shall find, knock, it shall be opened.
Mama mmoja katika Mathayo
One mother in Matthew 15, 21 downwards.
15:21 ukiendelea huko chini, Yesu mwana wa Daudi turehemu.
Jesus, son of David, have mercy upon us.
Yesu akanyamaza, hakukata tamaa.
Jesus was quiet.
Yesu mwana wa Daudi nirehemu,
She didn't despair. Jesus, have mercy upon us, son of David.
akanyamaziwa.
Jesus was quiet again.
Yesu mwana wa Daudi nirehemu, akanyamaziwa.
Jesus, son of David, have mercy upon me. Jesus was quiet again.
Hata Yesu akaingia ndani ya nyumba ya jirani,
Till Jesus got to her house.
hakuchukia, hakukata tamaa, akaingia na yeye humo ndani,
She didn't haste, she didn't faint, she got with him in the house.
unirehemu.
Have mercy upon me.
Yesu akashangaa na mama huyu kumnyamazia kote.
Jesus was surprised, truly. All the silence again.
Imani yake ni kubwa.
Her faith must be very great.
Haya, hilo aliloambiwa nalo hilo
Now, what she was told again from there
ni bomu ya kuwa hata useme kama nivyo wokovu ni basi.
was a bomb to blow someone and say it's enough.
Akaambiwa, mama, si vyema kuchukua chakula cha watoto na uwatupie umbwa.
She was told, Mama, it's not good to take the children's food and casting to dogs. Really?
Yesu anamwangalia, amemnyamazia tangu huko.
Jesus was looking at her. All the silence from that end.
Hata wanafunzi wamwambia mwache, anapiga kelele nyuma yetu, mwache.
The disciples said, you let her. She is shouting behind us. You leave her.
Wanafunzi wamechoka naye, na kumbe Yesu hachoki na mtu.
The disciples were tired with her. Yet Jesus will never tire with somebody.
Yesu hachoki na mtu.
Jesus will never tire with you.
Bwana Yesu hachoki na mtu.
The Lord Jesus can't tire with you.
Bwana Yesu hachoki na mtu.
Jesus can't tire with you.
Umechoka wewe kumuita, lakini ita.
You are tired to call, but continue.
Mradi shida yako haijaondoka, muite.
So long as you still have a problem, you call.
Yeye hachoki na mtu.
He'll never be tired with anybody.
Yesu hachoki na mtu.
Jesus doesn't tire with anybody.
Bwana Yesu alikuja kuokoa kilichopotea, mwite, mwite.
Jesus came to save. What is lost, he came to save.
Hata kama shida haijaokoka, endelea kuita, endelea kutubu mbele zake, endelea kutubu, endelea kumuita.
You go calling and calling. Continue repenting before him. Continue repenting. Continue calling upon him.
Akikuona umeinsist, umekaza kumuita, na kuna jambo ndilo limemfanya asikusikie, atakwambia tengeneza hili.
When he sees you intensively, you've intensified calling him, and there's something making you not to hear, he'll tell you, amend this matter here.
Kama yule mama yule.
Like that mother.
Yesu akamwambia si vyema kuchukua chakula cha watoto kuwatupia umbwa.
Jesus told her, it's not good taking children's food and taking and casting to dogs.
Mama naye akajaliwa, ni kweli Bwana, lakini hata umbwa si hula makombo yaangukayo chini ya meza ya bwana zake.
The mother was enabled. It's true, master, but even the dogs eat the crumbs that fall from their master's table.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu akashangaa.
Jesus was really surprised.
Maana yake alikubali unyonge wake, alikubali dhambi yake, akubali mimi ni mwenye dhambi, alikubali mimi ni mchafu, hakujihesabia haki, hakujidhani kufika.
The meaning, she accepted her frailness. She accepted her sin. She accepted I'm a sinner. She accepted I'm so unclean. She didn't justify herself. She didn't think she has attained.
Yesu akasema, mama, imani yako ni kubwa, enda zako kwa amani, mwanao ni mzima.
Jesus said, Mama, thou faith has healed you. You go thy way in peace. Your child is okay.
Mwanawe akapona kutoka siku.
Her child was healed from that moment.
Kubisha kusikochoka, kutafuta kusikochoka, sikutafutiwa, alitafuta, alibisha mwenyewe huyo.
Knocking without tiring. Seeking without tiring. Not being sought for. She sought and knocked herself.